Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa watu wa Mungu wanempenda Mungu hata kwenye mazingira haya vitisho vya corona tupo kanisani. Asante pia kwa ajili ya maamuzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuturuhusu kukutana pamoja katika ibada zetu, lakini kwa kuchukua tahadhari zote ambazo Mungu tumepewa ili kuweza kujikinga na mabaya ambayo yanatajwa ulimwenguni mote. Sisi wote Mungu ni mashahidi, tunafahamu ya kwamba maisha ya watu yamechukuliwa na kumekuwa na misiba, kumekuwa na vilio, kumekuwa na yatima, kumekuwa na wajane na kumekuwa pia na wagane ambao wameachwa na wake zao, wengine wameachwa na waume zao. Haya ni mambo ambayo Mungu anaendelea katika muda mfupi sana kuanzia mwezi wa Desemba kufikia mpaka leo tunapozungumza mwezi wa April. Lakini Mungu tunalibariki jina lako kwa sababu tunaishi kwa imani kama mwimbaji mmoja alivyosema na kama Biblia inavyosema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita roho yangu haina furaha naye. Katika imani hii Mungu tunaamini tutakuwa salama kwenye mikono yako, sio sisi tu, lakini na watoto wetu, familia zetu, wazazi wetu, kila mmoja katika jamii yetu atakuwa salama kwa jina la Yesu. Tupe tu ufahamu Bwana wa nini cha kufanya ili usalama wetu uwe ni wa uhakika. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, pale uliposema amina. Naomba ukae pale ulipo, naomba ukae. Nataka nizungumze kwa muda mfupi sana ujumbe unaosema tafuta njia wakati huu wa corona. Tafuta njia wakati huu wa corona. Tafuta nini? Njia wakati huu wa corona. Dunia nzima, hususan wanasayansi ambao tumekuwa tukiwategemea, kama kuna kitu ambacho kinawafanya wakose usingizi ni kutafuta namna gani tunatoka kwenye hili janga. Na dunia sasa hivi imepeleka imani yake kwa wanasayansi. Watu wanatega masikio kusikia, je, kinga imeshapatikana? Je, dawa imeshapatikana? Nilikuwa namsikia daktari mmoja, kwa sababu tumejifunza kwenye mambo ya biology na mambo mengine kwamba virusi havina dawa, lakini daktari akasema sio vyote. Viko virusi ambavyo ziko dawa zikigundulika zinawazuia kuleta madhara. Kwa hiyo wanatafuta jinsi gani tunatoka katika hili janga. Na serikali kubwa kubwa kabisa ziko tayari kuwekeza fedha kwenye maabara kubwa duniani za vyuo vya kisayansi kama kule California, Harvard kule, mavyuo makubwa Oxford na sehemu zingine, ili kwamba kutafuta namna gani tunaweza kutoka kama walimwengu. Sasa ikiwa wanasayansi, viongozi wa serikali mbalimbali duniani zinatamani kusikia habari ya kwamba tunatokaje tokaje hapa tulipo, kwa sababu madhara ya corona sio tu vifo vya watu. Nisikilize vizuri, watu duniani wanakufa, sio kwamba watu hawajui kwamba vifo vipo. Watu wanafahamu kwamba kuna vifo duniani. Watu wanakufa kwa kansa, wanakufa kwa matatizo ya mashindikizo ya damu, matatizo ya moyo, huko Afrika malaria, matyphoid, watu wanakufa. Hapa swala sio tu watu wanakufa, hapa swala linalojitokeza sasa hivi duniani ni zaidi ya kifo cha mwanadamu. Kinachotokea ni kwamba uchumi wa dunia ambao ndio utamwezesha mwanadamu kuishi unaporomoka. Kwa hiyo sio tu kwamba mtu atakufa kwa kitisho cha corona, anaweza kufa kwa njaa. Mwingine anaweza kufa kwa pressure. Kwa sababu tunazo taarifa ya kwamba kwa muda tu mfupi ajira milioni 6 zimepotea duniani. Tukizungumza kama kwetu hapa Zanzibar, watu ambao tunategemea utalii, Mungu tu ashukuriwe at least walau ya kwamba tuko kwenye kipindi kinachoitwa low season. Walau. Lakini hata hizo low season haziwagi hivi. Kuna kuaga na kule kudondoa dondoa, kule kuokota okota. Unajua wakati wa mavuno hata maembe mnaweza mkavuna mkaona zimeisha, kumbe mbili tatu zimebaki juu. Unaweza ukapita msimu unakaribia kuisha ukaokota embe dodo pale. Na ndivyo ilivyo. Katika kipindi kama hiki cha mwezi Machi, mwezi April, tunafahamu kwamba season inakwenda ukingoni.
Lakini walau kabla ya kufika Easter watu wangekuwa wanadondoa dondoa, wangekuwa wanapata. Leo kwa taarifa yako, sehemu kubwa za hoteli zimefungwa na watu wameambiwa nendeni, tutawapigieni simu. Kuna zile hoteli ambazo tunazifahamu kabisa ya kwamba iwe low season iwe high season huwa hazifungwi, lakini zote zimefungwa. Unamhudumia nani? Kwa hiyo kuna watu wako kwenye off, kwenye pressure. Na unajua maisha yetu ya mishahara yetu ya 300,000 400,000, unachumia kifutundu, huna cha kuweka. Unaweka wapi? Ukipata mwezi huo yote inaingia tumboni. Hawa wanaopata 800,000 mpaka milioni wanashindwa kuweka, utaweka hela 300,000 400,000. Kwa hiyo watu wana hofu. Tunafanyaje ili tutoke hapa? Ndio maana kuletea ujumbe unaosema tafuta njia wakati wa corona. Sema amina. Njia ya kutoka, tunakwenda katika Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8. Tunataka Mungu atupe maongozi yake, kwamba duka langu la kitalii nimefunga kwa sababu hakuna wageni, nitafanya nini? Hoteli yangu, mgahawa wangu nimefunga kwa sababu sina wageni, nitafanya nini? Biashara yangu ina uhusiano wa moja kwa moja na watalii, sasa nimefunga, nitafanya nini? Lakini sio hilo tu, skuli au shule za serikali na za binafsi zimefungwa. Huku serikalini Mungu ashukuriwe kwa sababu Mungu amezibariki serikali zetu, zinaweza kuendelea kuwalipa mishahara hawa private. Fikiria kuhusu hilo. Wanayetegemea watoto walipe ili walipe mishahara walimu, wanategemea watoto wazazi walipe ili walipe mishahara wafanyakazi wao. Sasa shule zimefungwa, na wengine pengine ndio kwanza walifanya fanya maukarabati ya mashule yao, ndio Januari imefunguliwa hapo tena, hemwa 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 hemwa, mara ghafla ta. Tunafanyaje katika situation kama hii? Tunafanyaje katika hali kama hii? Lazima tutafute njia. Sema amina. Nasema lazima tutafute njia. Sema amina. Katika Ezra sura ile ya 8, nasoma kuanzia mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Ezra alianza safari na alikuwa amepata fursa zote, kibali chote kutoka kwa mfalme kuelekea Yerusalemu. Kama ambavyo sisi tumeanza safari ya maisha kwa muda mrefu, fursa zote tumezitumia, lakini ghafla kunajitokeza mambo ambayo yanafanya fursa kubadilika kuwa chungu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, Ezra akachanganyikiwa, nitafanya nini? Kwa sababu lazima safari iendelee, lazima maisha yaendelee, lakini nitafanya nini katika mazingira kama haya? Hali nzito. Biblia inasema jambo la kwanza, akawaamrisha watu kufunga. Na kusudi la kufunga sio kwa sababu ya uponyaji wa magonjwa. Ukisoma mbele kidogo tutaona kusudi la watu kufunga na kuomba, anasema ili tutafute njia ya kuiendea, tujue tunatoka tokaje, tunakwenda kwendaje katika kipindi hichi kigumu, tunafanya fanyaje. Hatujafikia kwenye zile hatua mbaya zinazoitwa za lockdown, hatujafikia hapo. Lakini hata kwenye hii ya kawaida, kusafiri kwa tahadhari, kufanya kazi kwa tahadhari, kila kitu kwa tahadhari, tunafanyaje? Biblia inasema katika mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kufanya nini? Na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Sema amina. Tunatafuta mwelekeo mpya katika situation hii. Je, sasa Hoteli yangu imefungwa, nile kimshahara mpaka kiishe, na kikiisha, duka langu sasa haliwezi kufanya kazi kwa sababu 85% 90% inategemea biashara ya wageni. Sasa nifanye nini? Labda ulikuwa ukimiliki gari za kukodisha wageni, sasa nifanye nini? Anasema nikaamrisha watu kufunga ili tutafute njia iliyonyooka, kutafuta mwelekeo mpya, kwamba Mungu sasa hapa ndipo tulipo, lakini tunaendeleaje mbele? Hapa ndipo tulipo. Wenzetu kule Kenya, nilikuwa naongea na pastor wao, mpaka ibada zimefungwa. Kwa hiyo Mungu akamvuvia pastor, akatengeneza group 7, ibada zifanyikie majumbani. Hiyo ni njia ambayo Mungu amempa. Pengine kuna wengine hawana hiyo, wengine wana njia zingine, lakini walau Mungu akamvuvia kwa haraka kwamba ibada zifanyike kwenye maboma. Ibada moja itakuwa kwa mzee Canada, ibada moja kwa Dr. Makunga, ibada moja kwa mzee Francis, ibada moja kwa Mama Samuel, ibada moja huku na huku na huku. Watu mkutane pale wachache, muabudu. Msikae hivi hivi, kwa sababu watu wanachanganyikiwa. Nimemwona msanii mmoja Kenya anasema, sasa tumezuiliwa kwenda kanisani, nani atatoa pepo? Yeye anafanya mzaha, lakini ukiangalia ni kweli. Kama kuna mtu ana mapepo na anataka kupewa kanisani kuombewa, ibada hamna, unafanyaje? Jaribu kuwaza kuhusu hilo. Ezra akasema, nikaamrisha watu wafunge ili tutafute njia mpya. Nisikilize, huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu sio wakati wa kuanza kuwa na hofu. Itakuwa kuwaje? Nitafanya fanyaje? Nitaishije ishije? Hii ndio njia ambayo nakuonyesha leo, ya kwamba utaketi mbele za Mungu, unachukua siku yako nzima ya kufunga, unamwambia Mungu, nivuvie cha kufanya. Umeona siku ya kwanza hujapata majibu, funga na siku ya pili. Siku ya pili hujapata majibu, funga na siku ya tatu. Siku ya tatu hujapata majibu, funga na siku ya nne na siku ya tano. Hazitafika siku 7 kabla Mungu hajakupa majibu ufanye nini. Mungu atakupa majibu. Tusikae kama wajinga na kujikuta tunalaumu kama wengine wanavyolaumu. Tusikae kama hatuna mwelekeo. Na wengine wanafikiri pengine kukimbia kimbia, ngoja nikimbilie bara, ngoja nikimbilie. Wengi walikuja kuniaga hapa, nilikuwa nawauliza, mnakwenda kufanya nini? Je, mna kitu maalumu mnakwenda kufanya kitakachosaidia uchumi wenu? Maana kama huna kitu, umeanza kutumia nauli ya kutoka hapa kwenda kwenu, tayari hela zinapungua. Tayari hela zinaondoka. Na kama kwenu ni Mbeya, kutoka Zanzibar mpaka ufike Mbeya sio chini ya shilingi 80. Kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya kata 40,000 50. Mwanza huko 50, ukienda mpaka Kagera huko 60 70. Kwa hiyo unapotokea Zanzibar ongeza na 25, ongeza na mwendo kasi na nini na nini na nini, unakuta laki hiyo imehama. Ambayo laki hiyo kama ungemwambia Mungu, hapa nilipo chumbani nina 300,000 tu, nataka hizi niende nazo mpaka hii hali inakwisha, niambie nifanye nini? Siku ya kwanza katika mfungo, siku ya pili katika mfungo, siku ya tatu katika mfungo, Mungu anajibu maombi. Nasema Mungu anajibu maombi. Atakujibu. Mara nyingi sana nimekuwa nikipata uvuvio wa kufanya mambo, kuhubiri, kufanya kila kitu, ni kupitia maombi. Unapokaa kwenye maombi masaa 2, masaa 3, masaa 4, Mungu atakuvuvia tu ya kwamba huu ndio mwelekeo, na utapata mwelekeo. Hautakuwa katika tabu za kupindukia. Changamoto zitaendelea, lakini hautakuwa kwenye tabu za kupindukia, kwa sababu maisha yako yatakuwa yamepata maongozi ya Mungu ya kufanya kitu fulani ambacho kitasaidia kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Anaendelea kusema Ezra, ili kutafuta kwake njia iliyonyooka. Sikiliza maneno mazito haya. Mwambie jirani yako, sikiliza. Bila kumgusa, mwambie sikiliza. Kwa ajili ya kina nani?
Nijibu hapo. Kwa ajili ya kina nani? Na kwa ajili ya kina nani? Na kwa ajili ya kina nani? Anataja mambo matatu. Maana usipoangalia mali yako inaweza kapotea, kwa sababu sasa huna fedha, unauza gari yako, unauza bodaboda yako. Anasema Ezra, tuliamua kumtafuta Mungu atupe njia ya kuiendea kwa ajili ya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili yetu sisi wenyewe kama wazazi, kama baba, kama mama, ili uendelee kuishi. Sehemu ya pili anasema ni kwa ajili ya watoto wetu, na sehemu ya tatu anasema ni kwa ajili ya mali zetu, ili kama katika mazingira yoyote yaliyo magumu usipoteze chochote, na hata kama Mungu atakuongoza kuuza chochote, basi ni kwa ajili ya kuzalisha zaidi, sio kupoteza, ni kuzalisha zaidi. Anasema Ezra, kutafuta kwake njia kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote, sio sehemu, yote yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wake. Sema amina. Mwambie jirani yako, mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Mkono wa Mungu u juu ya watu wake wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafanya nini? Mstari wa 23. Basi tukafanya nini? Tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya mambo hayo. Alafu Mungu akakataa. Mungu akafanyaje? Biblia inasema tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya mambo hayo, naye akatutakabali. Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Atakuonyesha nini cha kufanya wakati huu, ukiwa mwaminifu kwenye maombi. Baba na mama wakiwa waaminifu na kusema sasa ni wakati wetu wa kufunga wiki hii, kwa sababu hali sasa ndio hii, kwa ajili ya mambo ambayo unayaona kabisa yanahitaji maombi. Biblia inasema, Ezra anasema naye Mungu akatutakabali, maanake akatukubalia maombi yetu. Hatukurudi tena kwa mfalme kwenda kuomba vitu ambavyo tulimwambia kwamba Mungu, God is our provider, ya kwamba Mungu ataprovide mahitaji yetu, Mungu ni mtoaji wetu, Mungu ni mpaji wetu. Hatuwezi kurudi tena kwake. Tukamsihi Mungu ya kwamba onekana katika jambo hili. Mungu ataonekana. Nasema Mungu ataonekana. Kwa hiyo tunapokuwa katika kipindi hiki ambacho kina masharti mengi cha corona, Mungu ashukuriwe kwa sababu mpaka sasa tunaweza kuwa na movement za hapa na pale. Yaani tunaweza kwenda kazini, tunaweza kwenda kwenye biashara. Kabla ya masharti hayajaenda juu, utumie huu muda vizuri. Nasema utumie huu muda vizuri. Utumie huu muda kwa hekima sana, kwa maarifa sana, si kwa woga. Mtu mmoja akanipigia simu akasema, sasa mchungaji, kuna haja ya kununua chakula kingi ndani. Nikamwambia hela yenyewe iko wapi? Ya kununua kilo 50 za mchele au 100, kununua si nyama kilo 10 kwenye friji, na hela yenyewe umeme iko wapi ya kutunza manyama kwa siku 10 20. Sasa mchungaji, lazima ufanye. Nikamwambia sikiliza, ndondondo si chururu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuhitaji hofu, hatuhitaji vitisho, lakini tunahitaji kwenda kwa hekima, kama vile wenzetu waliotangulia walipopita kwenye mambo magumu walifanya nini? Walimuuliza Mungu. Daudi pamoja na kwamba alikuwa mfalme, ulipofika wakati ambapo anakutana na mambo magumu, alirudi kumuuliza Mungu ili Mungu ampe mwelekeo. Unaposoma katika Samueli wa kwanza sura ya 30, Biblia inasema Wafilisti wale wakavamia mji wa Siklagi, Wakati Daudi ametoka, wakateka wake zake, wakateka watoto wake. Na Daudi aliporudi, Biblia inasema akalia sana. Lakini baadaye akajua kwamba kulia bila kuchukua hatua ni ujinga mtupu. Mwambie jirani yako usiwe mtu wa kulialia. Mwambie acha ujinga. Unajua tuna watu ambao wakati mwingine wanafikiri kulia ndio swala. Baada ya kuongea, baada ya kuzungumza, amesemwa kidogo na mtu, usije mbele yangu nikakusema ukaanza kulia, kwa sababu sitakusikiliza tena. Jikaze uzungumze. Unataka kumwambia mwamuzi, unataka kumwambia hakimu, unataka kumwambia rais shida yako, jikaze ili ujielezee vizuri. Wewe unafikiri watu wanatishiwa machozi hapa mjini? Watu wa filamu kila siku wanalia na hawana matatizo yao wanawalilia. Tena kuna wengine mabingwa wa kulia, akifanya tu hey, machozi mpaka kwenye kidevu. Wewe hujawahi kuona? Unajua wakati wetu tunapoangalia michezo ya kuigiza hii, tunasisimka sana, utafikiri kweli. Nataka nikwambie hivi, sio kweli. Acha kusisimka kupita kawaida. Wewe unakuta mtu, jamani huruma, wanaeti. Hamna huruma pale. Wewe ukifanikiwa kucheka cheka kwa faida yako, lakini usiingie kwenye huzuni wanaokutengenezea. Unaona jinsi mwanamke fulani anatupwa mabegi siri, yani jamani eh. Wanafikia mabongo movie wale wasanii wanaweza wakatupia mabegi yao wale. Wenyewe mcharuko. Unaweza ukatupia mabegi yao, watakutupia wewe, sio watupie wao. Wanaenda kutueti, wanavaa nguo za vijijini wajione kama wale watu wa taoni. Sasa usibebe huzuni zao. Eti mtu anakwenda kulala moyo mzito. Mbona una moyo mzito? Yaani filamu ya leo niliangalia, umeiangalia ya nini? Unaangalia filamu mpaka unafumba macho. Yaani spider anavyopiga watu, wanavyokatika vichwa, au unaangalia bado? Wewe kwa Marekani wanapiga watu wanakatika vichwa hivyo, Marekani ingekuwa kuna watu leo. Yale majengo yanaonyesheni yanaporomoka magorofa, kavunje uone Trump atakachokufanya. Eti unaona jengo New York gorofa la 100 linakuja chini. Wewe wamekufa tu watu 6,000 kwa corona kule Marekani. Rais katangaza hali ya hatari. Wewe Van Damme unasema nini? Wewe unasema nini boy Yankee? Unasema nini? Sasa unakuta watoto wetu wanasisimka kupita kawaida, wanadhani yale magorofa yanaporomoka kweli. Act tu ile. Usibebe huzuni zao na hofu zao. Mwambie jirani yako, baki katika uhalisia. Baki katika uhalisia. Maisha ni yako, sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati ambapo amepitia kwenye kipindi kigumu alimtafuta Mungu. Unaposoma Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 8, soma kwa muda wako. Utaona jinsi ambavyo alivyomtafuta Mungu akauliza, nifanye nini? Mimi nitasoma mistari michache tu pale kwa sababu ya muda, hasa ile mistari ambapo Daudi aliamua kuuliza. Samueli wa kwanza sura ya 30. Aliuliza. Wakati ni wakati wa kumuuliza Mungu. Sasa hiki kitu kimesimama, nifanye nini? Hali ni hii, nifanye nini? Ni wakati wa kumuuliza Mungu kwa bidii na kwa moyo wako wote. Angalia katika sura ya 30 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7, lakini unaweza wewe andika mstari wa kwanza hadi wa 8. Kisha Daudi akamwambia Abiathari, kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana. Sikiliza, Daudi yupo katika maombi. Hii naivera ilikuwa ni vifaa maalum vinatumika na makuhani katika kumuuliza Mungu. Kulikuwa na nguo maalum, kulikuwa na vitu maalum, kulikuwa na Urimu na Thumimu na vitu vya namna hiyo ambavyo vilikuwa vinakupa nafasi ya kujiona kwamba sasa nipo katika uwepo wa Mungu. Na wakati mwingine kulikuwa na ishara zilizoambatana na hivyo vitu ambavyo makuhani wanaweza wakavisoma na wakajua kwamba hapa tumepata majibu kutoka kwa Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo akamwambia, nipe naivera nivae.
Na unajua Daudi hakuwa kuhani, Daudi hakuwa Mlawi, Daudi anazaliwa kwenye ukoo wa Yuda. Lakini kwa sababu alijua katika roho Yesu anatufanya sisi kuwa ufalme na makuhani. Haijalishi ukoo unaotokea. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Petro anasema ametufanya sisi kuwa ufalme na makuhani. Kwa hiyo akamwambia mmoja katika wale makuhani kwamba nipe hiyo naivera. Na alipoivaa ndipo alipouliza mbele za Mungu. Unapokwenda kwenye maombi jiandae. Maombi sio kitu cha dharura. Unajua kipindi hiki tunasisitiza sana kuomba kuomba, ni kweli tunapaswa kuomba. Lakini maombi sio kitu cha dharura kwamba kwa sababu una shida ndio unakwenda kuomba. Maombi kinapaswa kuwa kitu cha kudumu. Isipokuwa unapopita kwenye wakati mgumu unaongeza vipimo. Ulikuwa unaomba kwa saa moja katika wakati wa kawaida, wakati wa vita huwezi kuomba kwa saa moja. Unaongeza. Ulikuwa unaomba kwa saa moja wakati ukiwa na afya, unapoanza kuona afya yako haiko vizuri, utaongeza muda. Daudi akaenda akauliza ili apate kujua nini nifanye. Akamwambia ilete hiyo naivera. Akauliza kwa Bwana, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Daudi anauliza kwenye maombi, nataka kulifuata hili jeshi ambalo limefanya uharibifu, nitawapata? Naye akamjibu. Mungu akaleta majibu baada tu ya maombi, fuata kwa kuwa hakika utawapata. Mwambie jirani yako kuna majibu. Mwambie jirani yako kuna majibu. Kama utatafuta mbele za Mungu kwa uaminifu, ya kwamba Mungu, nimesimama mbele zako na ninatazama hali tunayokwenda nayo, nataka maongozi yako, nataka unipe njia ya kufanya, njia ya kutokea, njia ya kuiendea. Mungu kwa uaminifu atakujibu maombi yako. Nasema atakujibu maombi yako. Mambo matatu kwa haraka. Sehemu ya kwanza, tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Kabla ya kufunga, nazungumzia kwanza maombi. Unaweza ukaanza maombi kabla ya kuingia kwenye mifungo. Tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, samahani, Mwanzo sura ya 28. Tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 na 21. Tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda wapi? Katika njia niendeayo. Hayo ni maongozi ya Mungu anayatafuta kwa maombi kabla hata kwenda kwenye kufunga. Yakobo ametoka kwa wazazi wake, yuko anakwenda ugenini na hajui mambo yatakuwaje. Kama ambavyo wengi tuko hapa Zanzibar, sio mahali ambapo tuna wazazi wetu. Umekuja kutafuta na unategemewa na mambo yamebadilika. Tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Yakobo akawa anaomba na kuzungumza na Mungu, kwa sababu ajui kesho itakuwaje, ajui kesho kutwa itakuwaje, ajui mwezi ujao itakuwaje. Akaanza kumtafuta Mungu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami ukanilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Anatafuta maongozi kwamba Mungu, katika hili ambalo nataka kwenda kufanya, likifanikiwa nitakutolea sehemu ya 10. Katika hili ambalo nakwenda kuanzisha ni kitu kipya ninachokwenda kuanzisha, na kama Mungu utanifanikisha katika wakati unaopitia, Nikapita kwa amani, nikapita bila magonjwa kwa wanangu, nikapita bila magonjwa kwa mke wangu, nikapita na kanisa zima tukiwa imara thabiti kama tulivyoanza, tukaendelea na kumaliza kipindi cha mpito vile vile. Utakuwa zaidi ya Mungu kwenye maisha yangu. Ndiye ambaye nitakutumikia, ndiye ambaye nitakuishia, ndiye ambaye nitajitoa kwako kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Sema amina. Anatafuta mwelekeo. Katika sura ya 32 kitabu hicho cha Mwanzo, anarudi sasa kutoka alikokuwa ameenda, anarudi tena katika maombi. Tafuta maongozi, tafuta njia za kutokea kwa njia ya maombi. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 9. 32 mstari wa 9. Huwa napenda sana kuyasoma soma maandiko haya kwa sababu kuna vitu vinanifurahisha, nitakuonyesha. Kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahim na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi. Manake aliomba na Mungu akamwambia rudi. Alipata maongozi ya kurudi wapi? Kwao. Mwambie jirani yako, kabla hujaamua kufanya chochote, omba maongozi ya Mungu. Usikurupuke. Mmekorofishana kidogo tu na mume wako, mara mbio kwa wazazi wako, mara mbio kwa jirani yako. Bosi wako amekukera kidogo tu, kidogo tu, ni kazi basi, ni kazi basi, kwani nani? Kwani nani? Usikurupuke, kamuulize Mungu. Yakobo anatupa testimony, anatupa ushuhuda ya kwamba si kwamba anarudi kwao kwa sababu anapenda kurudi kwao. Anasema wewe ndiye uliniambia nirudi. Kwa hiyo sasa wakati wangu wa kurudi umefika. Sasa narudi. Na pamoja na kurudi, sirudi tu kwa sababu uliambia nirudi, bado natafuta tena uso wako katika mambo ambayo naweza kukutana nayo njiani, kwa sababu kuna mambo nayaogopa. Mwambie jirani yako, hakuna mtu gangwe. Kuna vitu ambavyo tunaviogopaga hata sisi wachungaji. Nilikuwa namwambia mke wangu kabla ya kuja kuhubiri, nikamwambia mke wangu, unajua wachungaji wengi wanafanya kazi ya kuhamasisha watu na kuwatia moyo, lakini tunaona tukikaa huko chumbani na sisi tunajuaga kwamba kitu hiki ni konki. Tunajua. Ndio nakupa tahadhari zote uzichukue. Zote. Tunafahamu kuna vitu vinatisha afya ya watoto wako. Kuna vitu vinatishia afya ya kanisa. Tunaelewa. Kama uchumi wa mshirika mmoja mmoja utaharibika, uchumi wa mchungaji utakuwaje? Hapo uyafikiria hayo. Kuna vitu pamoja na kuisikia sauti ya Mungu, fanya hivi fanya vile, lakini kuna vitu vinatisha. Msikilize Yakobo. Rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Huo mstari wa 9. Sikiliza mstari wa 10. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, kwa maana nalivuka mto huu Yordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Hiyo tutazungumza wakati mwingine, lakini ni mafanikio. Mwambie jirani yako ni mafanikio. Ulikuja mahali ulipokuja ukiwa empty, sasa una ujazo fulani. Wale ambao wanasema ni kweli tulipoingia Zanzibar tulikuwa na vitu vichache, lakini sasa vimeongezeka, nione mikono yao. Tuone mikono miwili, mitatu, minne, mitano. Mungu awabariki. Wengine sasa hivi mna baiskeli, wengine mna bodaboda. Achia mbali vitu vikubwa hivyo, magari na kadhalika. Lakini hata muonekano wenu wengine mnaonekana vizuri, very smart. Wengine mlitoka kwenu weusi ulikuwa mkubwa sana kwa sababu ya baridi, sasa hivi mnang'aa hapo kwa sababu ya joto. Hata hiyo pia ni neema. Maana uhitaji mkorogo Zanzibar, joto tu linakutosha kukufanya ung'ae. Kwa hiyo anasema ni kweli nilikuja nikiwa sina kitu, lakini sasa narudi tayari nina kitu. Umeelewa? Hiyo ni kama sehemu ya shukrani ya mafanikio. Lakini haishii hapo. Sasa endelea kusema hivi, uniokoe, mstari wa 11, sikiliza.
Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa. Mwambie jirani yako, hata wewe kuna mambo unayogopa. Nakwambia kweli, kuna mambo hata wewe unayogopa. Sasa hayo unayogopa yanahitaji ujasiri. Na huo ujasiri utautoa wapi? Katika maombi. Huo ujasiri utautoa wapi? Tunapoomba mioyo yetu inajaa imani, inajaa ujasiri wa kukabiliana na mambo. Kuna mtu akasema watu hawazaliwi na ujasiri, lakini kadri unavyozidi kujifunza kukabiliana na mambo, unavyozidi kumjua Mungu, unakuwa jasiri, uogope. Kwa hiyo anamwambia sasa, Mungu nakuhitaji sana katika wakati ambao nakwenda kukutana na Esau uso kwa uso, mtu ambaye nilitokea chupu chupu mikononi mwake. Alipanga aniue siku anayokufa baba. Mungu ukaniongoza nika escape, nikakimbia. Sasa narudi kwa huyo mtu, narudije? Nipe maongozi. Unajua alipoomba kilichotokea? Mungu akamuongoza akamwambia, sasa baada ya maombi yale, chukua sehemu ya wanyama, chukua kondoo 200, chukua ng'ombe, weka maalum kwa ajili ya kaka yako Esau. Alafu unapotaka kumkabili Esau, tanguliza kundi la kwanza la watumwa wako, alafu weka kundi la pili, alafu kundi la tatu wewe na wanao na wake zako, ili kama ikitokea maombi hayajajibiwa, Esau akaleta wazimu, akilipiga kundi la kwanza, wewe huku la tatu utajipanga. Mwambie jirani yako jipange. Akilipiga kundi la kwanza, wewe utajipanga huku. Hayo hayakuja kabla ya maombi. Utaenda kuyaona ya mambo sura ya 33, anapanga yale makundi. Alipata maongozi ya Mungu baada ya kuomba, na ndivyo alivyofanya. Esau alipokuja kukutana na kundi la kwanza, akafikiri la Yakobo anataka kushangilia, wakamwambia bwana wetu bado yuko nyuma, anakuja na watoto taratibu, kwa sababu watoto na mifugo ambayo ni michanga haiwezi kwenda kwa haraka. Na ndio alivyowaambia, mkikutana na Esau akiwaambia bwana wenu yuko wapi, mwambie anakuja taratibu na watoto. Lakini wakati anawasiliana kinamna fulani kwa ishara na wale waliotangulia, kwamba labda mkimuona Esau amekuja juu, mmoja apande kwenye mti apige mluzi mkali, tuanze mbele. Lazima walipeana sign, hakukuwa na simu. Esau akapita kundi la kwanza, akapita la pili, mpaka la tatu, anakutana na Yakobo. Esau kafurahi. Utafurahi mwaka huu kwa jina la Yesu. Pamoja na hii situation utafurahi kwa jina la Yesu. Pamoja na hii hali unayopitia utafurahi kwa jina la Yesu. Pamoja na uchumi unaonekana kama unayumba unayumba unayumba, nasema utafurahi kwa jina la Yesu Kristo. Esau alipofika kwa Yakobo, anataka kumkumbatia Yakobo. Yakobo akamwambia, tulia kwanza ndugu yangu, umeona hao kondoo? Kwanza Esau akauliza, haya yote naona ya nani? Yakobo akamwambia, ni ya bwana wangu, ya mtumwa wako aliyepewa na Mungu. Na akamwambia, kuna kondoo zako, kuna mbuzi zako na mifugo hii hapa, na hawa watoto ninawaona. Akamwambia, wote hawa kwangu alionipa Bwana. Esau kafurahi. Esau akasema, mimi ninavyo tele. Yakobo akasema hapana. Maana Yakobo alisema nitamsuluhisha Esau kwa zawadi. Sema amina. Sema amina. Yote haya ni maongozi ya Mungu. Tafuta maongozi ya Mungu katika wakati wowote mgumu, hata kwa watu wanayekudai. Kwa nia nzuri anasema wenye majumba Kariakoo na sehemu mbalimbali za biashara, punguzeni kidogo kodi ya nyumba hata 50%, ili watu wamudu katika wakati huu. Eti watu wanaenda bungeni, oh, asilazimisha. Kalazimishwa nani? Kenya kule Western kuna mzee mmoja ana nyumba zake za apartment anapangisha watu, ziko familia kama 35. Ameamua kuzipa miezi 4 free wasilipe, kwa sababu watu hawana movement. Wewe pandisha nyumba yako utakaa mwenyewe. Wewe fikiri nani kulipa malaki malaki katika hali tete. Tunataka watu wenye moyo huo wa uongozi. Tuache siasa. Kwenye mambo halisi, acha siasa, acha sifa.
Katoa ombi ya kwamba mnaweza mkawapunguzia watu. Hakusema lazima, sio sheria. Mnaweza kuwapunguzia watu 50% ya hizi kodi zenu kwa miezi mitatu tu, ili situation ikirudi sawa mambo yataendelea. Kwa sababu ni ukweli ulio wazi, kuna watu hawataweza kulipa kodi. Mambo yamebadilika, mambo yamegeuka. Na hata kama uko hapo una nyumba sasa unataka kuwatolea macho watu uliwapangishia, achana habari hiyo. Wakikwambia hawana, kaa kimya. Ona mimi sina, ndio hatuna wote. Sio unaanza kumfukuza mtu na watoto wake na nini, oh, ondoka, anatoa wapi? Biblia inasema muwe watu wa rehema. Na alichokionyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni rehema. Hakuambia lazima, na waomba na wasii. Na mtu mwenye hekima, kiongozi akikuomba anakuwa wa kwanza kutekeleza. Na utamwambia kiongozi, nikumbuke maana nilitekeleza. Unakuwa wa kwanza. Haya mambo yapo ulimwenguni kote. Huko unakosikia kwenye serikali kubwa kubwa huko wanatoa mapesa mengi kutia kwenye mabenki, kutia kwenye mabiashara yasidondoke. Ni hivyo. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Yakobo akatafuta maongozi ya Mungu kupitia maombi na wakapatana na ndugu yake. Maisha yakaendelea na kila kitu kikawa shwari. Tafuta maongozi ya Mungu kupitia maombi. Unapokuja kwenye Agano Jipya utagundua pia watu walitafuta maongozi ya Mungu. Hawakufanya vitu kama tunavyofanya sisi siku za leo. Wakati mwingine uchaguzi wetu wa viongozi makanisani, kuwapata watu wazuri makanisani, wakati mwingine uelewi. Na hata kwenye makanisa mengine viongozi wanapatikana kwa fitina tu, ukabila, ukanda. Lakini wenzetu walikuwa wanatafuta maongozi ya Mungu kwa maombi, sio bure. Na ndio maana kanisa lilikuwa na nguvu, kanisa lilikuwa na mguso, na hata watu walijua kabisa kanisa sio kitu cha mzaha, ni kitu ambacho Mungu yupo, Mungu anafanya kazi. Watu waliomba ili kujua nani afanye nini, nani asifanye nini, nani aende wapi, nani asiende wapi. Watu waliomba, hawakuchukulia mambo kijuujuu au kwa mzaa mzaa, eti kwa sababu huyu namuona muda mrefu hapa, si na nini na nini. Katika Matendo ya Mitume sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, yani mdogo wake Herode, naye ameokoka. Sema amina. Mdogo wake Herode. Na sisi tunaamini marais mbalimbali waliopita Tanzania wadogo zao pia wataokoka kwa jina la Yesu. Nasema tunaamini hivyo, maana hapa alikuwepo mtu ambaye amenyonya ziwa moja na Herode mfalme. Sema amina. Wanakuja, wako njiani. Biblia inasema huyu mtu kwa jina lake anaitwa Manaeni, alikuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode na Sauli. Sikiliza, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Walikuwa wanatafuta uso wa Mungu. Kati yetu nani awe mwalimu wa mataifa? Kati yetu nani abaki hapa Yerusalemu? Kati yetu nani abaki Antiokia? Walitafuta maongozi ya Mungu. Walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada ya maombi, kusifu na kufunga, sauti ikaja na kusema, sasa wakati umefika wa Barnaba na Sauli kuachana na nyinyi, wakaenda kwa mataifa. Angalia Luka, kitabu cha Luka Wakati kama huu tafuta maongozi ya Mungu kwa njia ya maombi. Luka sura ya 6 utamwona Yesu mwenyewe. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 13. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Sema amina. Kabla ya kuwachagua kulikuwa na mkesha wa usiku kucha, kwamba nisije nikakosea nikamchagua mtu ambaye hata nisaliti, lazima na Yuda awepo. Nisije nikakosea katika 12 nikachagua wasaliti watupu, huduma ikawa ngumu. Maana unaweza ukachagua, kila unapochagua unachagua watu wabaya. Si unajua kuna mtu unasikia mke wa kwanza akakutana naye kigongo, mke wa pili matatizo. Yaani kila akichagua boya. Mwingine ni hivyo hivyo. Utamuuliza yule mwanamke alikuwa anasema ana wanaume watano na wote Yesu akamwambia sio wako. Ungemuuliza katika wale watano nani angekuwa mume wake? Angekwambia wote maboya, hamna kitu hao. Hawa ndio wakunipa wengine kodi ya nyumba, wengine ada za shule, wengine hivi, wengine hivi, biashara hivi. Hamna hata mmoja anayemkubali. Lakini Yesu alikwenda mlimani. Kabla ya kuchagua wanafunzi aliomba ili ajue kwamba Petro lazima awe miongoni mwao, Andrea awe miongoni mwao, Filipo awe miongoni mwao, Yohana awe miongoni mwao. Kwa maombi ya usiku kucha, tafuta maongozi ya Mungu hata kwenye swala la ndoa kwa maombi. Tafuta maongozi ya Mungu hata kwa swala la kuwa na watoto kwa maombi. Tafuta maongozi ya Mungu. Umepata nafasi ya kazi sehemu mbili, sehemu tatu, tafuta maongozi ya Mungu, wapi niende kufanya kazi? Sio njaa tu zinakupeleka. Tafuta maongozi ya Mungu, wapi niwepo kwa wakati huu, kwa huduma au kwa maisha. Mungu ukimtafuta kwa uaminifu atakujibu. Nasema atakujibu. Jambo la pili, tafuta maongozi ya Mungu kwa kufunga. Sehemu ya kwanza, tafuta maongozi ya Mungu kwa maombi. Sehemu ya pili, tafuta maongozi ya Mungu kwa kufunga. Lazima pia uongeze dozi, unaongeza kiwango. Umeomba maombi ya kawaida, umeomba usiku kucha, umeomba mchana, umeomba asubuhi. Sasa umesema nimepata sehemu ya maongozi ya Mungu, lakini nataka zaidi ufunuo, nataka zaidi uelewa, nataka zaidi mambo yawe kwa wazi kuliko hizi ndoto ninazozipata ambazo sizielewi. Nataka mambo kwa wazi zaidi. Unaongeza dozi, unaongeza kipimo, unaweka na kufunga. Katika Ezra sura ya 8 tuliyosoma mstari wa 21 alafu wa 23. Ezra sura ya 8 tuliyosoma mstari wa 21 alafu wa 23. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Mstari wa 23 inasema, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Atakujibu kwa jina la Yesu. Umeomba mikesha, umeomba maombi ya kawaida, umeomba na kuomba, sasa ongeza kitu. Ingia na mfungo. Unaanza na maombi ya kawaida, Mungu akiajibu vema, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ikatokea kwamba Mungu amekawia katika hilo, au kwamba tayari amekujibu, lakini uelewi kama uko kwenye dilema, kama uko katika hali ya mashaka mashaka, nini ni nini hapa, mbona kama sielewi elewi, mambo yanapandana pandana. Ongeza dozi. Yesu alisema kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako isipokuwa umefunga na kuomba. Anasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo lazima ufunge. Kuna ukombozi ambao hautaupata kutoka katika umasikini kama ufungi na kuomba. Kuna kazi ambayo hautaipata kama ufungi na kuomba. Kuna ruhusa ambayo hautaipata kama ufungi na kuomba.
Kuna kibali ambacho hautakipata kama ufungi na kuomba. Lazima uongeze dozi. Katika Esta sura ya 4 mstari wa 12 hadi 17, Mordekai akamwambia Esta, tupo katika kipindi kibaya mno. Esta sura ya 4 mstari wa 12 hadi 17. Mordekai akamwambia Esta, tupo kwenye kipindi kibaya, kuna kitu lazima tufanye. Esta akamjibu mjomba wake Mordekai, nenda kakusanya Israeli wote walioko Shushani ngomeni, wafunge siku tatu, na mimi na wajakazi wangu tutafunga siku tatu, na ndipo nitakapokwenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Nisikilize, wakati mwingine umetafuta sana kazi, umekuwa ukienda mkavu mkavu mno. Nenda baada ya maombi ya mfungo, chukua siku tatu mbele za Bwana afu katafute kazi. Chukua wiki moja mbele za Mungu afu katafute kazi. Chukua siku za mfungo. Sio kutegemea tu wanadamu, sio kutegemea tu vyeti. Esta alikuwa malkia, angeweza kuwa na haki kwenda kwa mfalme, lakini sheria ilikuwa isemi hivyo. Uendi kwa mfalme mpaka amekuita, na ukienda kabla ya wito wake, asipokuinulia fimbo yake ya dhahabu na uwawa, haijalishi ni malkia wewe ni nani. Na Esta akajua linaloweza kubadilisha jambo hilo pekee ni maombi na kufunga. Kwa hiyo akachukua siku tatu mbele za Mungu kwa machozi, na akaingia kwa mfalme, na mfalme akamnyoshia fimbo ya dhahabu. Utapata kibali endapo utajitoa kwenye maombi ya kufunga. Na usisubiri mifungo ya kanisa, matangazo, si na nini na nini na nini. Mwenyewe angalia situation ulionayo. Mwenyewe angalia hali unayopitia. Angalia hali unayopitia ni tete kiasi gani. Angalia hali unayopitia ni ya shida kiasi gani. Chukua hatua kwa jina la Yesu. Nasema chukua hatua kwa jina la Yesu. Tatu na mwisho, geuza mambo ya kinyume kwa maombi na kufunga. Yageuze sasa mambo. Ezra kupitia maombi yake katika sura ile ya 8, ukiendelea kusoma hiyo sura kuanzia mstari wa 21 na kuendelea, utaona Ezra aligeuza mambo kichwa chini miguu juu kwa sababu ya kuomba na kufunga. Lakini katika Esta sura ya 4 tuliyosoma, isome sura ya 4 yote, sura ya 5 yote, sura ya 6 yote, pamoja na Hamani kuwa alisharuhusiwa kuangamiza Wayahudi wote Shushani ngomeni kwa amri ya mfalme yule yule, akaligeuza neno lake. Lakini si kwa matakwa ya mfalme, ni kwa matakwa ya waombaji. Ndio maana lazima ujue maombi yana nguvu kwa kiasi gani. Yanaweza kubadilisha mawazo ya mmeo, mawazo ya mkeo, mawazo ya wanao. Yanaweza kubadilisha mawazo ya watu waovu yakakuelekea. Yanaweza kubadilisha mawazo ya watu ambao walikuwa hawajawahi kuwaza kuhusu wewe wakawaza kuhusu wewe. Geuza mambo, badilisha kupitia maombi ya kufunga. Baada ya maombi ya Esta, Mordekai na Israeli, Esta akaingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Mfalme akamnyoshea fimbo ya dhahabu, akataka kujua haja ya malkia. Malkia hakusema haja yake siku hiyo, akamwomba Haman awepo katika siku ya karamu ambayo ataiandaa malkia. Na hata siku ya kwanza ya karamu hakusema chochote. Siku ya pili akasema juu ya haja aliyokuwa nayo na kitisho kilichokuwa kimetokea. Mfalme akabadilisha kila kitu. Inaitwa game changer. Sema amina. Sema amina. Kubadilisha mwelekeo wa mambo ya kinyume kuwa mambo mazuri, mambo mabaya kuwa mambo mema, mambo ya kutisha kuwa mambo ya baraka. Sema amina. Kila kitu kikageuka kikaelekea wao watu wa Mungu. Kama kuna mtu anakusudia kitu juu yako kibaya, unaweza kubadilisha hilo jambo. Anapeleka uchongezi ufukuzwe kazi, anafukuzwa yeye. Nasema anafukuzwa yeye. Anaondoka yeye, lakini sio kavu kavu. Lazima ufanye kitu. Mwambie jirani yako, lazima ufanye kitu.
Unajua kuna watu mnapenda kushangilia maneno, anaondoka yeye, amen, amen, amen. Kuna kitu lazima ufanye. Usipende unalala tu, si ndio tunakuombea usiku na mchana katika jina la Yesu. Na wewe pia kesha. Wangapi ambao mmekuwa mkikesha hata kama kwa masaa 3 usiku, mkiwa peke yenu? Tuanzie masaa 3. Umekuwa peke yako kwenye maombi, nione mkono wako masaa 3. Mungu awabariki. Wangapi mmekuwa mkifanya masaa 2 wakati mwingine uko peke yako unaomba masaa 2? Nyosha mkono wako. Wangapi mmekuwa mnafanya hata kwa saa 1? Mungu awabariki. Fanya hivyo. Na hasa unapokuwa katika mazingira ambayo unahitaji zaidi uwepo wa Mungu. Amka saa 8 anza maombi. Omba saa 8, omba saa 9 afu pumzika. Amka saa 10 anza maombi. Omba saa 10, saa 11, saa 12 pumzika. Utageuza kila kitu, kitageuka kabisa. Angalia Danieli sura ile ya 3. Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Biblia inasema Danieli 3:28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme. Sema amina. Sema amina. Wakaligeuza. Ndugu, usiwe na woga wa kupindukia unaposikia mambo ya kinyume. Nafasi ya kugeuza mambo unayo. Nasema nafasi ya kugeuza mambo unayo. Usiingie kwenye baridi, usiingie kwenye woga, usiingie kwenye wasiwasi na mashaka na kujikuta unachanganyikiwa. Nafasi ya kugeuza mambo unayo. Sema amina. Sema amina. Na katika wakati kama huu lazima mambo yageuke. Kanisa lina uwezo kuomba. Kanisa lina uwezo kuomba. Namkumbuka dada mmoja miaka iliyopita anaitwa Peace Muru. Aliimba wimbo akasema ni wakati wa kuomba. Kanisa linaweza kugeuza mambo kwa maombi. Na habari za corona pamoja na ukubwa wake na kitisho chake kikawa si kitu. Na hali ya uchumi duniani ikarudi haraka mno. Kwa sababu anasema Mungu anaweza kuuisha. Kama anaweza kuuisha miili ya watu, anaweza kuuisha ardhi iliyoharibiwa ikawa bora, anaweza kuuisha hata uchumi wa dunia. Yeye anayemfufua Kristo katika wafu anaweza kuuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Unasikia mwili wako una ganzi ganzi, una ganzi ganzi, unakaa kwenye maombi na unamwambia Kristo, nataka uishe tena mwili wangu. Atauisha mwili wako tena kwa jina la Yesu. Ganzi zitaondoka. Unasikia uti wa mgongo unauma mara kwa mara, unasikia hali sio nzuri, maumivu sio ya kawaida. Kristo aliyefufuliwa katika wafu, katika nguvu ile ile, Biblia inasema mwili wako unaweza kuuishwa tena, unaweza kurejeshwa tena na ukawa mpya. Uhitaji woga, uhitaji mashaka. Nile nini, nivae nini, niende wapi, nifanye nini? Ingia kwenye maombi, tafuta mwelekeo. Wakati kama huu Mungu nifanye nini? Wakati kama huu nisome masomo gani? Wakati kama huu mambo yamepungua ya kufanya, shughuli zimepungua za kufanya, mimi nifanye nini kwa faida ya baadaye? Unaweza ukaa ndani ukawa unaandika vitabu. Unaweza ukaa ndani ukawa unabuni vitu, wewe kama ni mwandishi, kama mchoraji, unafanya vitu huko ndani ili kwamba baada ya hapo vinakwenda kuwa chanzo kikubwa cha uchumi wako. Na muamini Mungu atakusaidia. Nasema na muamini Mungu atakusaidia. Pale ulipo unaweza ukasimama na kusema na Mungu ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Niko tayari kuketi kando ya mto wa Ahava. Niko tayari kukaa hekaluni na kutafuta uso wako. Niko tayari kuomba. Niko tayari kufunga.
Niko tayari Bwana katika wakati kama huu. Inua dua mbele za Bwana. Inua dua mbele za Mungu kwamba unaweza kutafuta uso wa Mungu, kupata mwelekeo, kupata njia utakayoweza kuiendea katika wakati kama huu. Huu ni wakati ambao unaweza ukautumia vizuri, kama vile Ezra, kama Daudi, kama Esa, kama Paulo, kama Barnaba na hata kama Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaweza kabisa tukapata maongozi ya Mungu. Tunarudi vipi kwa Esau? Tunaweza kupata maongozi ya Mungu. Tunawezaje kugeuza jambo la Hamani? Tunaweza kupata maongozi ya Mungu. Tunawezaje kwenda katika ujenzi ambao tumeshauanza? Tunaweza kupata maongozi ya Mungu. Lakini lazima uketi kwa ajili ya maombi. Lazima uongeze kiwango chako cha maombi, kiwango chako cha kufunga, kwa sababu kuna mambo ambayo hayaelewelewi. Biblia inasema namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unapozidi kufanya hivyo, utaona mwelekeo, utaona maongozi, utaona ushindi. Vile vitu ambavyo vinakutisha, kama vile Esau alikuwa mtu wa kutisha mbele ya Yakobo, lakini Mungu akampa maongozi Yakobo na akamuunganisha na Esau na wakawa na amani. Mungu atakuunganisha na watu ambao hawana amani na wewe. Usisahau kusubscribe Mvua za Baraka. Hakikisha una subscribe Mvua za Baraka ili kila tunapoweka ujumbe katika channel hii wewe unakufikia moja kwa moja. Usisahau kulike. Usisahau kushare na watu wengine. Maana wakati kama huu watu wanataka kusikia jumbe kama hizi, wanataka kusikia neno kama hili ili wainuke kwa ujasiri. Wasibaki tu kwenye machozi yao, wasibaki kwenye hofu zao, wasibaki kwenye kilio chao, wasibaki katika hali ya kudhoofika, bali wainuke na kufanya kitu mbele za Bwana. Mvua za Baraka ni channel yako ambayo unaipata kupitia YouTube. Unaandika tu Mvua za Baraka, itakuja na utakuta vitu vingi viko mahali pale, na utakapoanza kuifuatilia nguvu yako ya kiroho itapanda. Nami nitakuwa nakuombea. Namba zangu za simu zinapita pale chini, unaweza ukapiga na nikakuombea kupitia simu, na Mungu akakufungua kutoka mbali na ukafurahia baraka katika mwaka huu. Yeye ni Mungu. Ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa katika dhiki zao. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amina. Sema amina tena. Mungu akubariki. Nataka niombe. Mungu, asante kwa neno lako ambalo tumelisikia leo. Tunajua ni majira yetu mwafaka ya kuketi kando ya mto, ya kuketi ndani ya hekalu, ya kuketi katika vyumba vyetu mahali fulani, ili tuombe. Tutafute njia kwa ajili yetu wenyewe. Tutafute njia kwa ajili ya watoto wetu. Tutafute njia kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mali zetu. Tutafute njia kwa ajili ya taifa letu. Na ninajua Roho Mtakatifu, kwa maombi ambayo tunaomba, una uwezo wa kumwongoza rais pamoja na makamu wake, pamoja na waziri mkuu na baraza lake. Unaweza kuwaongoza nini cha kufanya kwa utukufu wa jina lako. Hata sasa umetusaidia kupitia wao. Maana pamoja na vitisho hata kwa majirani, lakini tumekuwa hodari, tumekuwa thabiti. Tufanye kuwa hivi hodari kwa jina la Yesu Kristo. Watu wako wanapotoka uwalinde, watu wako wanaporudi uwalinde, watu wako wanapoingia uwalinde. Katika kila eneo, ulinzi wa malaika, ulinzi wa Mungu kwa njia ya imani uwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Kama kuna udhaifu wowote juu yako na ukemea. Kama kuna ugonjwa wote juu yako na ukemea. Kama kuna hali yoyote ya mambo kuharibika kibiashara, kikazi, ninaomba baraka mpya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Uvuviwe maongozi ya Mungu, Uvuviwe maongozi ya Mungu kama vile Ezra alivyoomba na Mungu akatakabali. Nami ninaomba maombi yako Mungu ameyatakabali. Nami naomba maombi yako yamejibiwa. Kila utakalomtaka Bwana katika juma hili, katika mwezi huu, Bwana akayatakabali kwa jina la Yesu. Roho za kipepo na zikemea, roho za kishetani na zikemea, roho za magonjwa na zikemea, roho za udhaifu na zikemea, hata korona yenyewe naikemea kwa jina la Yesu. Korona yenyewe naikemea kwa jina la Yesu. Korona yenyewe naikemea kwa jina la Yesu. Ndani ya Afrika, ndani ya East Africa, ndani ya Tanzania, ndani ya Zanzibar, tumekataa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Kristo ikatamalaki. Nguvu ya Kristo ikatawale. Nguvu ya Kristo ikatuatamie kwa ajili ya usalama wetu na mataifa yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki katika mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Kila baraka ambayo inapaswa iwe juu yako ikujie. Kila kusudio jema la Jehova likupate, na kila kusudi baya la shetani halitakukaribia wewe katika jina la Yesu. Mungu, nasema asante kwa sababu najua umenisikia. Asante kwa sababu najua umenijibu. Watu wako wanapoondoka watangulie, na wale ambao wametufuatilia kupitia mvua za baraka, baraka yao iwe juu yao. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa sema amina. Sema amina tena.